Jambo wandugu wapenzi, Yoane 6:1-4 inasema, nyuma ya maneno haya Yesu alikwenda ngambo ya bahari ya Galilaya, ndiyo Tiberia. Na makutano makubwa wakamufuata kwa sababu waliona alama alizofanyia wagonjwa. Na Yesu alipanda kilima na kule akakaa pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, karamu ya Wayuda, ilikuwa karibu. Tunakaribia ajabu kubwa, alama ya ine za zile alama saba ambazo Yohani anazoandikia. Ajabu hili ni kulisha watu 5,000, na habari yake inaonekana katika habari njema zote ine. Tunaanza na safari ngambo ya bahari ya Galilaya. Kisha tunaona makutano makubwa ya wafuasi wake. Halafu aliketi pamoja na wanafunzi wake mlimani. Mwisho Pasaka inatajwa. Inaitwa karamu ya Wayuda badala ya karamu ya Yehova. Hakosi mioyo ya Wayuda ilikuwa mbali na Mungu saa ile. Hii ni Pasaka ya pili katika Yohani. Mara hii Yesu si kwa Yerusalema, yuko kwa Galilaya. Sasa mawazo haya yote ni matayarisho ya ajabu kubwa, na maelezo yana faida. Sawa sawa na walivyotayarisha pahali kwa kazi ya Bwana, tuwe tayari mioyoni mwetu kwa kile anachofanya kwa maisha yetu vile vile. Amina.